Naitwa Elisha Magambo, ni mwanzilishi wa shirika linaloitwa Community Heroes of Tanzania Organization, lakini pia ni mfanyakazi wa hapa Tamasha. Leo kama ilivyo ada, tarehe 12 kila mwaka Tanzania na duniani kote tunaadhimisha siku ya kijana duniani. Na leo tumeadhimisha hapa Tamasha tukiwa na semina fupi kwa vijana ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali, na tumefanya mazungumzo kwa vijana hao ikiwa ni kufanya presentation na discussion kuhusiana na mambo ambayo yanahusu vijana, ikiwemo ni namna gani wao kama vijana kupitia zile shughuli wanazozifanya wanaweza kuwagusa watu wa kila rika kwenye ajira zao, kwenye nafasi za siasa, lakini pia kwenye masuala ya afya na hata katika kutenda haki. Hivyo ni kuombe kama kijana au kijana mwenzangu popote unaponisikiliza na mahali ulipo, usiogope kupata pale unapopata nafasi ya kufanya kitu au kufanya kazi, jitahidi kufanya kitu ambacho kinaweza kikaacha alama, lakini pia kikagusa watu wa rika mbalimbali na jamii kwa ujumla. Hivyo basi wewe kama kijana usiogope kushika fursa, usiogope kufanya kitu chochote ambacho kiko sahihi kwako na kwa namna moja kinaweza kikagusa watu na kuwatoa sehemu moja kwenda nyingine. Ikiwa ni kuelimisha jamii, fanya. Ikiwa ni kufanya shughuli zozote za uchumi ambazo zinagusa jamii, fanya. Otherwise ni kushukuru sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina mimi naitwa Cyprian Joseph Kauje, ni mmoja ya wafanyakazi wa kampuni ya Tamasha Company Limited. Ninakaa maeneo ya jirani hapa hapa Mikocheni, na leo nimependa kuhudhuria tukio hili la wiki ya vijana duniani ambayo leo ni sherehe yake kimataifa, kwa sababu kwanza inatufahamisha leo ni siku yetu sisi vijana na nini tunatakiwa tufanye kulingana na malengo tuliojiwekea. Na kingine ambacho napenda kusherehekwa sana na sherehe hii leo ni kuona namna gani sisi vijana wenyewe tunakutana na kudiskasi au kujadili changamoto zetu ambazo zinatukabili katika maisha ya kila siku.
Naitwa Dativa Remigusi, natokea Mbezi Beach Africana. Mimi nafanya kazi ya walimu, lakini nafanya pia biashara ya afya. Okay, nimejifunza mambo mengi hasa kwa mambo ya kiuchumi na afya. Na mimi pia napenda kushauri vijana wenzangu tujumuike na wenzetu. Unavyoungana na vijana wenzako ndo unavyopata connection na pia tunaweza kusaidia jamii. Wito wangu na shauri vijana wa kila ikitokea tamasha au sehemu ya watu mkusanyiko, kwa natamani vijana wote wakusanyike, kwa sababu tukikusanyika hivi kuna vitu ambazo tunajifunza na tunaweza kusaidia watu.